Utukufu yetu. Mfalme, umetulinda, umetuongoza, umetuwezesha neema yako siku ya leo kufika katika nyumba yako. Twalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako Mfalme, tukisema uhimidiwe milele. Bwana, tunanyenyekea miguuni pako asubuhi Mfalme, tukiomba rehema zako, tukiomba msamaha Bwana, mahali ambako tumetenda kinyume na mapenzi yako, mahali ambako tumenenda kinyume na njia zako. Bwana, tusamehe asubuhi ya leo, tutakase, utusafishe kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mfalme, tunapoanza ibada hii asubuhi, Bwana, twaikabidhi mikononi mwako, tukiomba uwepo wako uwe pamoja nasi, nguvu za Roho Mtakatifu zikatawale mahali hapa Mfalme. Jehova, chukua ushukani kutoka sasa na ibada zote zitakazofanyika mahali hapa siku ya leo Bwana, wacha ziwe ibada za baraka kwa wote watakaoingia katika nyumba yako siku ya leo. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu. Ewe mfalme wa ufalme, miguuni pako twazidi kunyenyekea tukiomba ya kwamba Roho Mtakatifu ukatuwezeshe, ukatunenee, ukatuongoze kadri ya mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba mapenzi yako yatimie. Amen. Praise God. Asubuhi njema, nashukuru Mungu kwa hii nafasi na wakati huu ambapo Bwana ametuwezesha tuweze kufika katika nyumba yake, tuweze kusikia neno asubuhi ya leo. Moja kwa moja tunaingia katika neno la siku ya leo ambapo tutasoma katika kitabu cha Psalms, Zaburi, Psalms chapter 34 from 4 to 6. Psalms chapter 34 from 4 to 6. And the message is looking to God. That's the message. Looking to God. Looking to God. And I can explain it for you to understand what I mean or what it means. Looking to God. If you are riding, looking to God. That's the message. Looking to God. This means turning away from the storm around us and fixing our eyes on God's power. It means turning away from the storm around us and fixing our eyes on God's power. Looking to God. This means that you turn away from the storms around us and fixing our eyes on God's power. It means you have to trust in God. No matter what the situation you are in, you have to put your trust in God. This is what it means, looking to God. You turn away from the storms around us and fixing our eyes to God. Ani unamtazamia Mungu pekee katika hiyo hali, katika hayo mawimbi. Hauangalii jinsi yalivyo, hali ilivyo, bali unatazamia nguvu za Bwana katika hiyo hali ambayo naweza kujipata. Wewe unamtazamia Bwana kwa kupitia nguvu zake ataweza kukuokoa katika mawimbi hayo. Kitabu ambacho tunasoma ni Zaburi 34 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Na haya maneno ambayo tunasoma, maneno hili ni Daudi ndiye aliyekuwa akilinena kuonesha ya kwamba hakika Mungu husikia maombi ya mtu ambaye amevunjika moyo. He wrote those words showing that God hears the prayer of the brokenhearted and deliver them from troubles. From trouble. He wrote this to show that God hears the prayers of the broken-hearted person and deliver him from trouble. Mungu husikia maombi ya mtu ambaye amevunjika moyo, moyo ambao umepondeka, yaani moyo ambao unaugua kwa sababu ya uzito ambao mtu anapitia. Maana kuna wakati huwa tunapitia hali ambayo inafanya mioyo zetu zinaugua, zinakuwa na uchungu na maumivu kwa sababu ya hali ambayo tunapitia. Na katika hiyo hali, tunapoinua macho yetu na kumtazama Bwana, tunapomwangalia Bwana, kumwaminia Bwana, wakati tunamwomba, yeye husikia na kujibu maombi na kutuondoa katika hali ya hatari ama uharibifu. Na hivyo ndivyo hali ambayo Daudi alipitia, akawa katika hali nzito, hali ya uchungu. Maana anapoandika maneno haya, kuna wakati ambapo Daudi alikuwa anatafutwa kuuawa na Sauli. Praise God. Na katika hiyo hali akakimbia kwenda katika nchi ya Wafilisti, Philistine, akiwa anatafuta kuepuka mkono wa Sauli. Lakini anapofika katika nchi ambayo amekimbilia usalama, bado hakuna usalama. Maana mfalme wa nchi hiyo pia naye anataka kufanya nini? Kumwangamiza. Praise God. Yaani mahali ambapo unakimbilia usalama, kumbe hapo pia ndio kuna hatari bado. Sasa unabaki only God. Praise God. Because mahali ambapo umeona utasaidika, kumbe bado umetoka kwenye shida, umeingia kwenye shida. Hapo ndipo mtu wa Mungu alipofika. Daudi ametoroka mkono wa Sauli, amekimbia katika nchi ya Ufilisti, bado pia anakutana na mkono mfalme wa nchi hiyo, anataka kufanya nini? Kumuua. But God delivered David. Praise God. Do you know what David did at that moment? Kwa sababu hana njia nyingine, amekimbia kwenye hatari, ameingia kwenye hatari. So amebaki yeye na Mungu. Kila alifanya, alijifanya kuwa mwenda wazimu. How God can deliver you from troubles. Akajifanya kuwa mwenda wazimu. Unaposoma katika kitabu, I think this was First Samuel. It was in First Samuel. I think it was chapter 21. Let me confirm it so that I can tell you how David was delivered. Yes, it is First Samuel chapter 21 When you read that story, you will see. But we can read from 12. First Samuel chapter 21. Naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gathi. Akaupatilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao. Akakuna kuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake. Praise God. Ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, "Angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu, basi maana yake nini kumleta kwangu?" Hallelujah. That's how God delivered David from that situation of trouble. Ndio maana anaandika haya maneno ambayo nataka tusome. Anaandika haya maneno katika kitabu cha Zaburi 34 kuanzia mstari wa 4. Anasema, "Nilimtafuta Bwana, akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote." Baada ya kuwa katika hiyo hali, hali ambayo ilikuwa ni ngumu kwake, katika hiyo hali bado yeye alikuwa anamtafuta Bwana, alikuwa amemtazamia Bwana ili aweze kumwokoa. Naamini ya kwamba katika moyo wake alikuwa anamwita Bwana, alikuwa anamwomba Bwana ili aweze kumwokoa katika hiyo hali ambayo alikuwa. Na hivyo, I think ni Mungu ndiyo aliweza kumpa pengine huo ufahamu ili aweze kuokoka, kuepuka katika mkono wa huyu, kwa sababu mfalme huyo alikuwa ametuma watumishi wake, wamemshika mateka, wampeleke kwake afanye nini? Auawe. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo Daudi akajifanya kuwa ni wazimu. Imagine, na hakukuwa wazimu. But chukulia hiyo taswira venye hao watu ambao ni wenda wazimu wanafanya. Wanafanya vitu ambavyo hakika unaona wenyewe huyu ni wazimu. Akafanya hivyo, akakwara kwara na makucha yake, akaachilia mate yanamwagika kwenye kidevu chake. Sasa akajifanya kuwa sasa hana ufahamu. Na mfalme alikuwa anataka, sasa akaona sasa, mnaniletea huyu mtu, hamuoni kuwa ana wazimu, mnaniletea nifanyie nini? So akamwachilia. That's how God delivered David from trouble. Na anasema, "Nilimuita Bwana, nilimtafuta Bwana, akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote." Alikuwa na hofu kwa sababu ameshikwa ama ametekwa nyara na hawa watumishi wa mfalme, na wanampeleka kwa mfalme ili afanye nini? Auawe. So alikuwa na hofu, moyo wake ulikuwa umejaa hofu, anahofia maisha yake, anahofia usalama wake, hauko salama mikononi mwa huyo mfalme, mahali ambapo alikuwa amekimbilia usalama. Praise God. It doesn't matter the situation ambayo tunaweza kupitia. But when we look to God, when we fix our eyes to God, God will deliver us. Praise God. Wewe mtazamie Bwana, wewe usinyamaze katika hiyo hali, wewe muite Bwana, maana ninaamini Daudi katika moyo wake anasema nilimtafuta Bwana. Ndani ya moyo wake alikuwa anaomba, Bwana, ni wewe nakutazamia, uniokoe katika hii hali. Bwana, ni wewe msaada wangu, ni wewe ndiye utakaye niokoa katika hatari hii ambayo imenikodolea macho. Bwana ni wewe. Anasema Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Let us call the name of our Lord Jesus Christ. In whatever situation, don't forget to call the name of the Lord. Praise God. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Praise God. Jina la Bwana ni ngome iliyo imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Ndipo Daudi alimkimbilia Bwana katika hiyo hali iliyokuwa ngumu, hali iliyomtia hofu, akamkimbilia Bwana, akakimbilia jina la Bwana lililo ngome imara, na akawa salama. Bwana apewe sifa. Haijalishi yale tunapitia. Wewe angalia situation ambayo Daudi alikuwa amekimbia mkono wa Sauli, anakutana tena na mkono mwingine, anatekwa nyara. Hali ngumu, hali ya uzito, hali ya hofu, lakini akamtafuta Bwana, akamtazamia Bwana. Mstari wa 4 wa 5 anasema wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Wakati elekeza macho yako kwa Bwana, God will give you the light. Njia itakuangazia nuru. Na anasema wala macho yao hayakuona haya. Yaani Mungu hawezi kukubali ukaibika. Wewe angalia in that situation David akapretend kuwa mwenda wazimu, lakini Mungu hakukubali macho yake ama haibu yoyote katika hiyo hali. Bwana alimwokoa. Bwana alimwokoa. Mstari wa 6 anasema maskini huyo aliita, Bwana akamsikia, akamwokoa na taabu zake zote. Alikuwa na ani kiu ya kumtafuta Bwana, alikuwa na njaa ya kumtafuta Bwana katika hiyo hali. Ani wewe fikiria, hakuna msaada wowote utakaoupata isipokuwa kwa Bwana. Hiyo hali tu, hakuna mtu atakayesimama na wewe. Uko katika hatari, ni wewe tu na Bwana. So Daudi alikuwa na hiyo kiu, njaa ya Bwana, ndipo alikuwa anamuita Bwana. Bwana katika hii hali hakukani, just imagine, hana mtu yoyote wa kumsaidia, ni yeye tu. Venye ako Ni yeye tu nako katika shida. Ndiye anatuambia kwamba alimtafuta Bwana na Bwana akafanya nini? Akamuokoa katika shida zote. Just imagine, ali Mungu anakuokoa shida zote. Ndio Biblia inasema ya kwamba mateso ni mengi kwa mwenye haki, lakini Bwana atamuokoa kwa hayo yote. So God anakuokoa kabisa, anakuokoa kwenye hatari kabisa, anakuondoa kwenye hatari kabisa. Hivyo ndivyo alivyofanya kwa Daudi, na hata kwetu leo tunapomwaminia, tunapomtazamia atafanya. Praise God. Mungu hakukubali Daudi ambaye amemtumainia hawezi kuaibika kwa jambo lolote, bali alimuokoa katika hiyo hatari yote. Praise God. As I rewind, I want us to note this. I want us to note this. Number one, answering prayer. God always answers our prayer. Answering prayer. Kujibiwa kwa maombi. Katika kifungu hiki ambacho tumesoma, tunaona kuna kujibiwa kwa maombi. We have to know that God always answers our prayer. God hears the prayer of the need and answer. God always hears the prayer of the needy and answer. Hapo iko tu verse 4 ambapo anasema nilimtafuta Bwana akanijibu. Ya kwamba Mungu ujibu maombi wakati tunapomwaminia Bwana, wakati tunapomtazamia Bwana na kumuita Bwana katika hali yoyote kwa uaminifu, Bwana ujibu maombi. Daudi alimuita na Bwana akafanya nini? Bwana akamjibu. Number 2, breaking chains. Breaking chains. Breaking chains. God pulls those who trust in him out of their trap. God pulls those who trust in him out of their trap. Kwamba Mungu huwaondoa wale ambao wanamwaminia katika mitego ambayo imewanasa, katika vifungu ambavyo vimewafunga. Yeye anawaondoa. Yeye anawaondoa kwenye vifungu vya maisha. Praise God. Wakati unamwaminia Mungu, wakati unamwita Mungu, wakati umeweka tumaini lako kwa Mungu, yeye hutuondoa katika vifungu vyote vya maisha. Yeye hutuondoa. Daudi alikuwa katika kifungu, alikuwa katika mateka. Hicho ni kifungu ambacho ni hofu kwake, maisha yake yako hatarini, lakini Mungu alimtoa katika hiyo teko, katika hivyo vifungu akamuondoa. Wewe fikiria, akafikishwa mfalme, mfalme ambaye anamtazamia kumuua, lakini wakati anafikishwa mbele zake anafanya nini? Anaondolewa.
Sema mtoeni hapo, huyu mtu wa simu sasa mnaleta nifanye nini? Muondoeni. Akaondoka katika hiyo hatari, akaondolewa katika hiyo hatari, Mungu akamuokoa katika hiyo hatari. So Mungu tuondoa kwenye vifungu vya maisha tunapomwaminia. Number 3, freedom from shame. Freedom from shame. Yaani tunawekwa huru. Huru. Tunaondolewa aibu. Those who trust in him, the Lord will ever put them to shame. Those who trust in him, the Lord will ever put them to shame. Wale wamwaminia Bwana, Bwana hataruhusu watiwe aibu ama waingie kwenye aibu. In Romans chapter 10 verse 11. Romans chapter 10 verse 11. Romans chapter 10 verse 11. Nasemaje? Yes. Everyone who believes in him will not put into shame. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminiaye hata tahiyarika, hatatiwa kwenye aibu. So always remember to trust in God, knowing that those who trust in God will never be put to shame. God will stand on your side. Even if the people around you will stand against you, but God will be on your side. Praise God. God will be on our side when we trust in Him. It doesn't matter. People around us may stand against us, but let us trust in God. Watu wanaweza kusimama na wewe, wengine wakuwekee maneno yale hujafanya, wakusingizie ili wakuhukumu. Lakini kama umemtumainia Bwana, umesimama imara katika imani kwa haki ya Mungu, Mungu atakuwa upande wako. Even the Bible says, when God is on our side, who shall be against us? No one shall be against us. So let us trust in God. Let us trust in God. Always look to God. Look to God. As our topic today is looking to God. And I have said that this means that turning away from the storm around us and fixing our eyes on God's power. Kutazamia tu nguvu za Bwana. So, in all situation, let us fix our eyes onto God, and God will deliver us. God will be with us, and we will be safe. Let us pray. Our Heavenly Father, the King of Kings, in the name of Jesus, we say thank you. Thank you, God, For the word that God has spoken unto us this morning. Thank you, God, for reminding us to put our trust on you. Because when we trust on you, God, you will deliver us. You will not lead us into shame. We say thank you, God, because, Father, you have been on our side always, in all situations, in difficult situations. You have been with us, oh God. We worship you, God. We give you honor and glory. For God, you are our protector, our defender. You always protect us from dangers, from troubles. Father, we say thank you. We humble God as we say thank you. Thank you, God, because up to this far, it is you, God. It is by your grace, Father, you have brought us this far. Pokea utukufu wote na heshima, Bwana. Uinuliwe, utukuzwe milele yote, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi. Asante kwa neno hili likazidi kuwa baraka kwetu linapotunenea kila wakati na kutukumbusha, Bwana, tukuaminie wewe katika hali zozote ambazo tutajipata ndani. Bwana, tuzidi kukuaminia kwa kuwa umetuonesha ya kwamba wewe ndiwe unayewaokoa na kutazamia. Daudi alikuwa katika hali ngumu, alikuwa katika hali ya hatari. Bwana alipokuinulia macho na kukuita wewe, ulimuitika Bwana, ukamjibu. Nasi Bwana tunakushukuru kwa kuwa Mfalme kila wakati, siku zote Bwana, tutakapokuinulia macho, tutakapokuita, utatuitikia Mfalme. Pokea utukufu wote, kwa kuwa utatuokoa katika hatari zote za maisha Bwana. Utatuondoa katika vifungo vyote vya maisha katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakuinua, kwa kuwa Mfalme hautakubali aibu itupate katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Tunasema ni asante asubuhi ya leo, twalitukuza jina lako. Asante kwa ibada hii ya asubuhi Jehova, wewe ambaye umekuwa kiongozi tangu mwanzo hata sasa, jina lako liinuliwe Mfalme. Asante kwa kila mmoja ambaye amesikia neno hili Bwana Baba, ambaye moyo wake ulikuwa umevunjika, umeinama kwa sababu ya uzito anaopitia wa maisha, kwa sababu ya magumu ambaye anapitia. Baba, asubuhi ya leo kupitia neno hili akaweze kupata tumaini jipya katika jina la Yesu, akapata amani moyoni mwake, hofu ikamwondoke katika jina la Yesu, kwa kuwa wewe ndiwe utuokoa katika hofu za maisha. Asante Mwokozi, pokea sifa na utukufu Mungu wetu na Baba yetu, maana umeinuliwa juu ya miungu yote, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba mapenzi yako yatimie. Amen. Amen.